Imenibariki sana.
It has blessed my heart.
Wangapi wenye wamebarikiwa?
How many are blessed?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zingatia mambo yenye umeambiwa.
Master whatever you have been taught.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili usipatikane pale kwa kona na kesho unasema umepata mtu.
So that you are not found in a corner, then tomorrow you say you have found somebody.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zingatia ufunuo wa neno.
A master the revelation of the word.
Utakusaidia katika maisha yako.
It will help you in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua mtu atatoka hapa akiwa amebadilishwa mahali.
I know somebody will come out of this place changed.
Maana Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni upanga
Because the Bible says the word of God is a sword.
unakata kuwili.
It cuts in two ways.
Mshirika akipata,
When a Christian has gotten it,
mchungaji pia anapata mahali.
and also the servant of God will get it.
Na Mungu anataka tu wewe mwenyewe uweze kujirekebisha.
And God only wants you to change.
Kwa hivyo wewe angalia hiyo ndoa yenye uko ndani.
So look at your marriage.
Kweli ilikuwa tu yako? Mnafanana?
Was it just yours?
Mnafanana kweli?
Are you the same? Do you have the same character?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uombe Mungu zaidi
Pray to God
ili utubu,
that you may repent.
Mungu akusamehe.
The Lord may forgive you.
Sikuambia kwamba umfukuza sasa kesho ukuje useme pastor, ule hatufanani.
I didn't tell you to go and chase away your partner.
Unajua mtumishi akihubiri nilikuwa na tafakari jambo.
You know, when the servant of God was preaching, I was meditating.
Kuna mwingine anaweza kuwa amechoka na ndoa.
There is maybe somebody who is tired of marriage.
Sasa atakuja kusema hawafanani.
Now he or she will come and say, we are not the same.
Hatusemi hivyo.
We are not saying that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uwe makini na kitu yenye unafanya.
Be careful with every action that you take.
Nataka kuchukua huu wakati kwa sababu ya muda.
I want to take this time because of we don't have the
Mambo yenye yako mbele ni mambo makuu.
We have great things ahead of us.
Wangapi wenye wanajua mambo yenye yako mbele?
How many are aware of whatever is happening?
Kwani kanisa haijui tunafanya nini leo?
We are so dull. We don't know what's happening.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani tunaenda kufurahia.
We are going to celebrate.
Na wapendwa, acha nikwambie,
And let me tell you,
ule wakati wenye watu wanafurahia,
the time people are celebrating, also try and celebrate.
pia wewe jaribu kufurahia. Si ya kwamba watu wanafurahia, wewe mnasimama tu mahali.
Not that people are celebrating and you are just standing somewhere.
Mimi nikiwa nimesimama hapa nitaona wivu ndani yako.
When I stand here, I'll see hatred and jealousy in you.
Tufurahie na tusherekee kwa ajili ya ndugu yetu na dada yetu.
Let's be happy and celebrate together with our sister and brother.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kulingana na ufunuo
Because depending on the revelation, it has gone in the right way.
imeenda kihalali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaenda kuwa na 10 minutes
So we are going to have some 10 minutes.
ambayo itakuwa break.
There will be a break.
Na katika hiyo 10 minutes, tafadhali isifike 10 minutes tena MC anaanza kuita watu hapa, alafu ndio mnaanza kujipanga.
And within the 10 minutes, After 10 minutes, you need to be ready here, not outside or doing something else.
Hiyo 10 minutes ikiisha,
After 10 minutes,
kazi inaanza.
We start. The work will start.
Watu tunaanza kufurahia.
We will start celebrating.
Wimbo ukiimba pia wewe cheza.
When the song is being sung, you need to also dance.
Hii tabia ya kufura tu mahali penye huko unaonekana tu yani haujai kuwa na furaha.
This behavior of being.